Kutoka nchini Misri na taarifa kuhusiana na wachezaji wa timu ya Taifa Stars wakiendelea na mazoezi kujiandaa na mchezo wa kufuzu mashindano ya AFCON dhidi ya Uganda, mchezo utakaopigwa Machi 24 mwaka 2023 Ismailia nchini Misri. Sasa hivi kikosi cha Taifa Stars kipo kinajifua kweli kweli kwenye mazoezi, ambapo tayari kinajiweka sawa sawia kupambana na Uganda. Sasa miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa wakisubiriwa kwa hamu kuonekana kwenye mazoezi tena baada ya kuwa nje kwa muda mrefu kutoonekana ni pamoja na Feisal Salum. Tunafahamu sakata lake na klabu ya Yanga, ambapo amekuwa akitaka kuondoka kwenye klabu hiyo, ambapo bado kumekuwa kuna mvutano ambapo wamefikishana mpaka katika mamlaka husika hasa TFF. Sasa wakati mvutano huo ukiendelea, tutakuwa kisubiri kumuona Feisal kwa sababu hapo mashabiki zake pia ambao wanatamani kumuona, na sisi tumenasa video hii akiwa kwenye mazoezi, tukasema sio vibaya haya tukusogezee uweze kuona namna ambavyo amerejea kwenye mazoezi ama uwanjani, lakini sasa hivi hayupo na klabu yake bali yupo na timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars. Kwa hiyo wachezaji wanaendelea hapo na mazoezi makali kweli kweli, kujifua vilivyo kuhakikisha kwamba inapofika wakati wa kwenda kutifuana na Uganda mambo yanakuwa safi kabisa. Fahamu tu kuwa mchezo huo wa awali unapigwa tarehe 24 ya mwezi huu March, ambapo itakuwa ni siku ya Ijumaa majira ya saa 10 kwa saa za Afrika Mashariki, saa 10 ya jioni. Lakini pia baada ya hapo mchezo wa marudiano utapigwa Dar es Salaam, ambapo itakuwa ni Machi 28. Msasa Online, kazi yetu ni kukupasha na kukujuza yote ambayo yanaendelea. Sasa hivi nikuwekea video hii ujionee mazoezi yao yanavyokwenda.
Yes, yes, guys, 1, 2, yes, yes, okay. Yes, come on! Hey, one, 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 hey, hey, good, good, no problem, no problem. Good.
Naam, umejionea vizuri kabisa, umemwona Feisal Salum, lakini pia wachezaji wengine tofauti tofauti kutoka kwenye vilabu tofauti tofauti vya nyumbani Tanzania na hata wanaokipiga nje ya Tanzania. Tunatakia kila la heri Taifa Stars, ushindi huo tunatamani kuona wanafunzi kwenda AFCON, na tayari Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameweka mezani takriban shilingi milioni 500 endapo tu Stars watafuzu kucheza AFCON. Mambo ni mazito kweli kweli. Kwa hiyo tutarajie pengine watafanya vizuri na kwenda kwenye michuano hiyo ya AFCON hapo mwakani. Msasa kisasa zaidi. Subscribe kwa habari nyingi zaidi saa 24.
Yes, yes, guys, 1, 2, yes, yes, okay. Yes, come on! Hey, one, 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 hey, hey, good, good, no problem.